Nikiwa na matumaini kwamba hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV popote pale ulipo, nikukaribishe tuweze kuzipata habari nyingi kiundani zaidi ambazo zinaligusa taifa letu, tukiwa tunatambua kwamba zimepita siku chache tu tangu kukamatwa na taarifa kusambaa zikiwahusisha wanafunzi wenye umri mdogo sana waliokuwa wakijifunza mafunzo ya kigaidi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kupitia YouTube chaneli yako ya Global TV, leo tunazo habari kamili A to Z kuhusiana na wanafunzi wenye umri mdogo waliokamatwa wakijifunza mafunzo ya kigaidi. Kufuatia jeshi la polisi nchini kuwakamata wanawake wanne na wanafunzi wanne wa shule ya msingi Jitihada na Kerezange zilizopo Kitunda jijini Dar wakidaiwa kufanya mafunzo ya kigaidi kwenye pori la Vikindu, kijiji cha Kazole, kitongoji cha Kilongani, wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum kwa operation ambayo tunaendelea nayo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam pia na Pwani, tumefanikiwa kukamata watoto wanne na wanawake wanne ambao hao watoto wameachishwa shule mbalimbali na wazazi wao au walezi wao, mwingine darasa la pili, mwingine darasa la tatu. Kwa hiyo tumewakuta wakiwa kwenye nyumba fulani ya mama mmoja ambaye ametolewa Mwanza, lakini alipofika alikuwa anatumia jina la Kristu. Kwa hiyo hawakutaka jina la Kristu, kwa hiyo akambadilisha akampa jina la Kiislamu, na akawa na watoto humo ndani wanachukuliwa mara moja wanakwenda kufundishwa mambo haya ya kivita.
Waandishi wetu wa kitengo cha Operation Fichua Maovu OFM walifika kwenye pori na shule waliokuwa wakisoma wanafunzi hao na kuchimbua mambo mazito. Taarifa kamili inasomwa kwako na mwandishi wetu Hussein Hussein kutoka studio zetu za Global TV.
Wakiwa kwenye pori hilo, waliwauliza baadhi ya watu waliokutana nao lilipotokea tukio hilo, ambapo walielekezwa kijiji cha Kazole na kuambiwa ndipo walipokamatwa watuhumiwa hao. Waandishi wa Global TV walifika kijijini hapo na kuonana na mwenyekiti wake Kasim Kindemba. Walimuuliza endapo alikuwa na taarifa za kukamatwa kwa magaidi kwenye eneo lake, ambapo alikiri kutokea tukio hilo na kuongeza.
Siku mbili hizi hapa kulikuwa tu askari walikuja wakavamia, kuna nyumba hapo, wakawakamata wadada watatu, watoto yani watatu na wadada sijui wawili au mmoja kati yao hao.
Mm. Mm.
Ehe, siku ya kwanza walipokuja askari hapa kwangu hawakunipa ripoti kwa tunaenda kukamata.
Waandishi wa Global TV waliendelea kumuuliza mwenyekiti huyo endapo anamfahamu mtuhumiwa, naye akaelezea.
Kwa sura mimi siwafahamu, ila tu walivyohamia pale na kujenga nyumba zao mimi hawajanipa taarifa kiserikali.
Mm. Ni watu wa aina gani lakini ulivyosikia sikia labda?
Watu wa aina gani au watu ni hawa Suni hao wenye dhehebu la Kiislamu la Suni.
Mm. Aha, umesikia ni watu wa Suni.
Ehe, wamekwenda pale.
Mm.
Kuna wengine hapo wanaosoma waliwahi kwenda kusoma kwa yule bwana, wamesema yule bwana ni msomi tu mzuri Qur'ani.
Mm. Msomi wa Qur'ani.
Siku ya pili yake walikuja
Mhm.
kama muda saa 11 hivi wakanipigia simu wakasema, mwenyekiti uko wapi?
Ndio.
Nikamwambia mimi niko nyumbani.
Mm.
Sasa kama uko nyumbani unaweza kuja hapa kwa Yohana?
Mm.
Nikamwambia mimi naweza kuja.
Ndio.
Nikatoka nikaenda pale, kwa hiyo nikawakuta askari kama sita hivi
Mm.
wenye silaha walikuwa kama wanne na wawili hawana silaha.
Mm. Mm.
Kaja pale nikawakuta pale kwa Yohana nyumbani kwake.
Mm.
Sasa mzee, si tumekuja sio kwa nia mbaya wala kwa kutaka kufanya nani, hapana, twende kwenye tukio.
Mm. Mm.
Wale mabwana wakanichukua mimi, tukafika mpaka kwenye tukio.
Ndio. Sawa sawa.
Mmoja wapo akaniambia, e bwana, sisi juzi usiku tulikuja tukavamia bila kukutambulisha wewe, kwa sababu ilikuwa kama zimamoto.
Ndio. Mm. Ni kweli.
Lakini leo ndo tumekuita kwenye tukio hili.
Mm. Mm.
Huyu mwenye nyumba hii na yule mwenye nyumba ile pale.
Wenye nyumba unawafahamu?
Siwafahamu. Je, wewe alionunua kiwanja yuko wapi au aliouza hichi kiwanja nani? Unaona eh?
Mm.
Nikamwambia bwana, hichi kiploti aliuza Jonasi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Jonasi, yeye ndo aliwauzia hichi kiwanja, walipitia kwangu na salesman wao alikuwa mzee Ngogota.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hao nafahamu.
Ndio.
Ehe. Sasa bwana, sisi tulikuwa na mashaka na hii nyumba na tuna mashaka nayo mpaka sasa hivi, kwa sababu pale walizikuta kufuli kubwa kubwa zimeshategeshwa na wameshazifunga zile nyumba, vyumba vyote.
Mm. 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 Mm.
Waliofunga zile nyumba ni kina nani?
Wenyewe.
Wenye nyumba.
Baada ya kukimbia kurudi tena pale pakafungwa.
Mm. Kwanza walikimbia.
Nikamwambia walikimbia, afena wakarudi kinyemela wakafunga milango kwa kutumia makufuli makubwa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa kwa hiyo mzee, na hichi kiwanja kidogodogo kingine huyu mama anasema ameuziwa na yule mwenye nyumba ile pale.
Mm.
Nikamwambia kwa kweli inawezekana kama kauziwa na yeye, lakini mimi sikumuona huyo mtu aliyomuuzia, lakini kama kauziwa na yule pale sawa.
Mm. Mm.
Wale wakaenda mpaka jirani pale.
Mhm. Kwa hiyo walipokuta polisi mlivunja labda hiyo milango?
Polisi wengine wawili kama watatu hivi walitaka wavunje, lakini mmoja pale afisa wao akasema hapa sivunjwe, acheni sisi tuzidi kufanya nini, kutembelea tembelea doria hapa.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Na wazee wazee walikuwa wengi pale, tuliongelea swala hilo, ikabidi wale mabwana pale walijazana watu.
Mm. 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 Mm.
Walipojazana watu, yule afisa wa polisi mmoja akasemaje, mzee, twende tukusindikize nyumbani kwako.
Mm. Ndio.
Nikapanda kwenye cruiser yao mpaka pale nyumbani.
Mhm.
Tulipofika nyumbani wakaniweka pembeni, wakaniambia sisi pale tulikutoa tukinyemela tuje huku, kwa sababu watu pale walishakuwa wengi, hizi habari zinaweza zikasambaa,
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
watasema wewe mwenyekiti ndio ulishirikiana na sisi, kwa hiyo hizi hapa sisi ndio tumekutoa tumekuleta hapa bwana mzee.
Mm. Kuwapeleka. Mhm.
Nikamwambia bwana sawa. Kwa hiyo sisi pale bwana tuna wasiwasi nao wale mabwana.
Mhm.
Na hata hilo tukio, huyo mtenda tukio alianzia hapa, tulimfuatilia Mwembe Mtengu tukamkosa.
Mhm. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nyumba wanaishi watu?
Kwa kunaniu katika hatihati wanasema wale wanarudi saa 7 saa nyingine, yule jamaa kwa sababu ana boxer
Mm.
Mm.
anakuja taa anaingia ndani analala, na asubuhi huyo anakurupuka.
Da, mwenyewe nyumba anatumia kumbe pikipiki aina ya boxer.
Arudi usiku.
Kwa hiyo waliokamatwa ni nani wake wa huyo mtu?
Mm.
Wale waliokamatwa wanasema kuna watoto wamewachukua sijui kama wamewaiba au wamewafanya nini sehemu tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mmoja na miaka 11 na 12, yule pale ni mtu wa Kigoma. Kuna mtoto mmoja na miaka 9, huyo hapa, huyu ni mtoto wa Kitunda sijui huko.
Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
Wale walikwenda wakawachukua sasa wanawapeleka ngome zao zile. Ile pale imekuwa kama ngome zile, kwenye ngome zao wale wanawachota chota wale watoto.
Mhm.
Kwa sababu wenyewe walithibitisha polisi na wakasema hivyo.
Mm.
Wakasema sisi pale walikuwa wanatufundisha karate sijui judo nini.
Mhm. Mhm.
Kwenye nyumba sio mbali, lakini tutakuwa twende tu kwa usafiri wa gari kwa sababu tunabidi twende hivi afu ndo twende huko.
Eh,
Mhm.
atoe kwa usafiri wa gari eh?
Kiongozi huyo aliwapeleka waandishi wa Global TV kwenye nyumba iliyozingirwa na poli na kuonesha sehemu iliyokuwa ikitumika kwa mafunzo hayo ya kigaidi.
Mwanzo tulikuwa tunakuja tunaswali naye.
Ndio. Ndio.
Tunaswali naye na naniu mpaka akapata marafiki hapo, akaambia na mimi hapo, kwa sababu alifungua darasa la kusoma watu wazima usiku.
Mhm. Ndio. Ndio.
Watu wengine nikaona wakaanza kurudi kwa sababu unajua tuko madhehebu tofauti.
Mhm. Ndio.
Wale pale wale twende hii tu. Wale pale wale Suni na sisi tofauti.
Ndio. Mhm. Aha. Mhm. Wakawa wanalazimisha wote mfuge ndevu.
Mtuje pale tunayoyafanya naye yawe yako hivi yako hivi.
Mhm. Ndio.
Unaona bwana?
Mm.
Sasa watu wengine yale hawakuyataka. Kama mtoto wako waswali inaisi hata chakula usimpe.
Ndio.
Hata kama mamako
Alikuwa anasema
Mm.
kama aswali
eh,
Mama yako asiposwali chakula usimpe.
usimpe. Afena mwavae yale maguo ya ajabu ajabu yale.
Ya kujificha kabisa sura.
Hata kama mamako hajavaa yale, basi itabidi wewe umkemee mama yako avae.
Aha. Ndio.
Sasa watu wengine wakasema hapana, huko sisi hatutafika, sisi tuko tu na kipengele chetu kile kile cha kwanza tulichokuwa tunamheshimu Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Mpaka hicho kipengele ndo tunakwenda nacho.
Waandishi wa Global TV waliikuta nyumba hiyo ikiwa imefungwa huku ikionekana sehemu iliyozungushiwa uzio wa makuti.
mzee anasema huyu ndio alikuwa anafanya mazoezi. Eh? Huyu ndio alikuwa anafanya mazoezi.
Kwa hiyo hao watoto inaonekana walikuwa wametoka maeneo mbalimbali hasa jiji la Dar es Salaam. Wa kwanza anaitwa Aisha Shabani miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kizange Kitunda.
Lakini wa pili anaitwa Asha Shabani miaka 8. Watatu anaitwa Abdulrahman Shabani miaka 8 na wanne Fatuma Shabani miaka 2. Lakini pia hata huyu mama ambaye alikuwa anawatunza watoto amepatikana. Lakini kimsingi wanachoeleza ni kwamba wanajifunza, yani wale watoto wa miaka hiyo ukitaka kumuonyesha mbinu zote, wapi mahala ambako ni pressure point, mahala ambapo akipiga anajua huyu atakufa. Wakikupigia hizo push up huwezi kuamini kwamba ni mtoto wa umri ule. Lakini bado niseme tu kwamba si busara kwa sisi walezi au wazazi wa hao watoto. Hao watoto bado wanahitajika, ndio tunasema taifa la kesho. Tuwache wapate elimu ya msingi, elimu ambayo itawasaidia kwenye maisha yao ya kila siku, lakini tusiwaingize kwenye elimu ambayo mwisho wa siku na sana sana watapoteza maisha yao. Kwa sababu fikiria mtoto na miaka 8 unampeleka mpolini afanye nini? Mwisho wa siku atakuwa na maisha gani? Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wale ambao wana imani potofu, sidhani itawasaidia sana.
Baada ya kutoka kwenye pori hilo, OFM walikwenda mpaka shule ya msingi Jitihada ambayo wanafunzi hao walikamatwa walikuwa wakisoma kabla ya kutoroshwa na kupelekwa kwenye pori hilo, ambapo walikutana na makamu mkuu wa shule Selina Orio aliyekataa kueleza mambo hayo na kusema mzungumzaji ni mwenzake ambaye hakuwepo wakati huo. Waandishi wa Global TV kupitia kitengo cha OFM hawakuishia hapo, walienda mpaka katika shule ya msingi Kerezange ambayo pia imetajwa kuwa baadhi ya wanafunzi waliokamatwa walikuwa wanasoma shuleni hapo. Mwalimu mkuu aliyejitambulisha kwa jina moja tu, Hitimai, alikiri kuzisikia taarifa hizo kwenye vyombo vya habari, lakini akasema hajapelekewa rasmi ofisini kwake na wala hawafahamu wanafunzi hao.
Hiyo ni taarifa kama ilivyosomwa kwako na mwandishi wetu Hussein Hussein kwa kushirikiana na OFM Operation Fichua Maovu. Tukumbuke kuwa taifa letu la Tanzania miezi michache iliyopita kumekuwa na kundi lililojiapiza kutoa roho za viongozi 18 wa vijiji katika wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani, na tayari zimebaki roho 10. Matukio haya yanagubikwa na ugaidi yakiendelea katika taifa letu la Tanzania. Tukumbuke habari kama hizi tunazipata kwa kushirikiana na Operation Fichua Maovu ya Global Publishers pamoja na Global TV. Popote pale ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, kama haujasubscribe usiache kusubscribe ili kuzipata habari kama hizi pamoja na nyingine nyingi. Kutoka studio na mimi pia naitwa Kelvin Shayo, nikutakie wakati mwema popote pale ulipo, endelea kuifuatilia Global TV kwa habari na matukio zaidi. Kwa kutumia simu yako ya kiganjani unaweza kupata habari za michezo na burudani papo hapo ukiwa na Halotel Global Michezo. Kujiunga na kujisajili ni bure na ni rahisi kabisa. Tuma neno michezo kwenda nambari 15542. Utakuwa umejiunga na familia ya wajanja wengi wapenda michezo ndani na nje ya Tanzania.